Natumaini u mzima wa afya, na leo tumekutana tena RABAONE, na nimeamua nianzishe kitengo kipya ambacho hiki kitakuwa ni kuelezea malighafi ambazo ni muhimu sana kwa wale watengenezaji wa cream, wa lotion, na kama tujuavyo kwamba kuna mikorogo ambayo sio mizuri na watu wengi wanatumia sana mikorogo hii. Sasa kuliko kuweka labda kuwekea watu chemical ambazo zinawachoma ngozi au zinawaharibu ngozi, ni bora tukaweka vitu ambavyo ni sahihi kabisa kwenye ngozi za binadamu. Na nitakuwa naelezea malighafi moja baada ya nyingine, na leo nitaanza na RA-WHITE. Kabla sijaendelea niseme kwamba mimi sijui kila kitu. Sawa, sijui kila kitu, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mimi sivifahamu na unatakiwa utafute labda kwa mtu mwingine ambaye anaufahamu zaidi kuliko mimi, au ujaribu kugoogle, ni kitu kama hicho hapo. Kwa sababu kuna watu wengine ukimwambia bwana mimi kitu fulani sikifahamu, anadhani kwamba umembania au kwamba umeshindwa kumsaidia. Hapana, sijui kila kitu. So, RA-WHITE ni nini? Walio wengi huwa wana mashaka sana na RA-WHITE. Sawa, wengi wanajiulizaga RA-WHITE ni nini, RA-WHITE ni nini, mbona hatuijui RA-WHITE? Jina halisi la RA-WHITE kabla haijaanza kuitwa RA-WHITE, jina lake halisi inaitwa Monogluta. Sawa, hilo ndio jina lake kamili ambalo ni Monogluta, lakini ilibadilishwa baada ya kutoka yani baada ya viwanda kuanza kuzalisha hii kwenye grade tatu tofauti. Kwa hiyo wakaamua Monogluta ibaki ibaki jina la nini? La food, yani ipo kwenye cosmetics, ipo kwenye food na ipo kwenye industry. Sawa? Kwa hiyo kwenye hizi grade tatu zikawa zimebadilishwa. Kwa hiyo ukienda hata dukani ukiuliza bwana nahitaji Monogluta, watakupa kwa niaba ya chakula. Sawa, lakini ukienda dukani ukiuliza bwana nahitaji RA-WHITE, watakupa kwa niaba ya cosmetics ambapo ni sabuni, lotion na vitu kama hivyo vya ngozi. Sawa? Na ukienda labda kwa jina lingine la mambo ya viwandani, na wenyewe watakupa grade ile ile ya viwandani ambayo utataka kuona unaiulizia. Inategemeana wewe unahitaji grade gani. Sawa? Na ukiutizama unga wa RA-WHITE na unga wa glutathione ni vitu ambavyo vinaendana kabisa, havijapishana. Kwa hiyo unga wa glutathione na wa RA-WHITE ni unga ambao vipo sahihi kabisa, hata weupe wake, hata vile vimapuje mapuje vidogo vidogo, yani vipo vitu ambavyo ukiwekewa RA-WHITE hapa, ukiwekewa na glutathione hapa, huwezi kujua kipi ni kipi na kipi ni kipi. Kwa hiyo ni hivyo. Na hii RA-WHITE mara nyingi inakuwa ni ya unga, lakini kuna ile nyingine ambayo ya maji. Sasa ile inakuwa tayari imeshatengenezwa kwa utaalamu wako, lakini unaweza unanunua hii hapa unaitengeneza. Mfano mimi huwa naitengeneza kwa namna hii hapa, ambapo tayari nakuwa nimeshaweka mchanganyiko wa vitu vingi, nakuwa nimeshaweka mchanganyiko wa kojic, nakuwa nimeshaweka mchanganyiko wa MPGL ambao ni MPG light na vitu vingine vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vimeshawekwa humu tayari, lakini uhalisia wake unakuwa ni hivi. Na hata ukiweka hii yenyewe kama yenyewe inakuwa ni rangi nyeupe kama maji, haina rangi kama hii, lakini ukishaitengeneza inakuwa hivi, ila inategemeana umetengenezaje. Inaweza ikawa ni nyeupe kama kawaida au ukabadili rangi ikawa kama hivi ilivyo hapa. So hii hapa inatumikaje? Kwanza kuna ile namna ya kudairuti. Kwa hiyo hii inadirutiwa kwenye nini? Kitu cha kwanza unachotakiwa kukizingatia ni kwamba unapoenda kumuulizia mtu au kununua hii RA-WHITE kwenye duka la mtu, sawa, mwambie bwana nahitaji RA-WHITE. Akishakupa RA-WHITE muulize hii RA-WHITE je, ni ya kuyeyushia kwenye maji au ni ya kuyeyushia kwenye mafuta? Sawa, kwa sababu hapa usije ukachanganya mambo. Hizi malighafi kuna zile ambazo zinayeyushwa kwenye maji na zile ambazo zinayeyushwa kwenye mafuta. Ukichukua ile ya maji kuyeyushia kwenye mafuta haitoyeyuka, na ukichukua ile ya mafuta kuyeyushia kwenye maji haitoyeyuka pia. Kwa hiyo ya mafuta iwe ya mafuta, ya maji iwe ya maji. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo unaponunua muulize muuzaji, bwana hii hapa nayeyushaje, kwenye maji au kwenye mafuta? Mfano kuna rangi za sabuni, za cream. Unaweza kwenda dukani umwambie bwana nahitaji rangi, anakuuliza ya mafuta, ya maji. Sawa, lazima atakuuliza bwana unahitaji rangi ya mafuta, ya maji. Unatakiwa unamuuliza, unamjibu ya rangi ya mafuta au rangi ya maji. Kitu kama hicho kinafanyika. Tuache hivyo, hata rangi za majumbani kuna rangi ya maji na kuna rangi ya mafuta. Kwa hiyo ni muhimu sana hata kwenye malighafi hizi uende ukaulize bwana nahitaji malighafi, lakini uniambie inayeyushiwa kwenye maji au kwenye mafuta. Sawa, ni kitu kama hicho hapo. Na nikijaribu kuzungumzia kidogo kuhusiana hii hapa RA-WHITE.
Wakati inaitwa monogluta yenyewe ilikuwa kazi yake ilikuwa ni kwa niaba ya chakula. Sawa, ni preservative, yani ilikuwa preservative ya vyakula. Baadaye wataalamu wakagundua kwamba hapana, inakuwa ni kali sana, kwa hiyo inaweza ikaharibu baadhi ya vitu tumboni, mfano labda utumbo, kuyeyusha utumbo na vitu vingine tofauti tofauti. Wakawa ndio maana sasa wakaja kwenye grade tofauti tofauti. Kukawekwa grade ya viwandani ambayo ilibaki kuwa kali zaidi, kukawekwa na grade ya cosmetics ambayo ilienda wataalamu walifanya kuhusiana na melanin za mwili wa mtu, na ikaja ikabaki na grade pia ya chakula. Kwa hiyo ndo hivyo, ni grade tatu. Au tunapoenda kununua wanatakiwa bwana, naenda nahitaji nini? Nahitaji RA-WHITE. Ukisema nahitaji monogluta watakupa ile ya nini? Ya chakula. Sawa? Nadhani hapa tumeelewana vizuri. Kwa hiyo hii unapoenda dukani mwambie bwana nahitaji RA-WHITE, atakupa hii hapa ya cosmetics. Na ukienda dukani bwana nahitaji monogluta, atakupa ile ya vyakula. Kwa hiyo ni swali kama hiyo. Sasa hii ilikuwa kwa niaba ya chakula. Lakini kuna mwingine anakuambia bwana hizi chemical ni kali nini? Hapana, hizi ni chemical ambazo zinatumika hata kwenye vyakula zinatumika. Inatumfanyaje kazi kwenye ngozi ya binadamu au kwenye melanin ya mwanadamu? Ni kwamba kazi yake kubwa ni kung'arisha, yani kuipa melanin. Melanin ni kitu ambacho kina seti, yani kinapanga rangi za ngozi. Sawa? Kwa hiyo melanin inapokuwa inapanga rangi, mfano rangi nyeusi, rangi ya nini, ya wale Wahindi wekundu, ya Waarabu, ya nini, ile ni kazi ya melanin inafanya ile kazi. Kwa hiyo unapokuwa unatumia hii, inakuwa inaenda moja kwa moja hadi kwenye melanin na kujua jinsi ya kupanga rangi yako iweje, muonekano wa rangi wako ibaki vipi kulingana na nini, na jinsi ulivyoiweka kwenye kifaa chako, aidha sabuni, aidha cream, aidha lotion. Kwa hiyo kadri ulivyoiweka kule na ndio pia itakavyofanya kazi kwenye melanin yako wewe. So ni kitu kama hicho hapo. Mwingine anaweza akauliza, je, nikitumia hizi RA-WHITE haziwezi kuniachia sugu? Hizi malighafi kiukweli kwanza hazimwachii mtu sugu. Ukiona mtu anakukakuzia cream au kakuzia lotion alafu unapoitumia unabaki na sugu, basi jua mle ndani kuna chemical kali. Na ile chemical kali, si tunazaliwa hizi sugu tunazo, za miguu tunazo, yani ile kutambaa. Wengine tunatambaa, mfano labda mtu anatambaa havishwi nini zile gadi za miguu au za mikono na nini. Kwa hiyo lazima utakuwepo na hizi hapa. Kwa sasa hivi vinakuwa viko vigumu. Kwa hiyo sasa ukitumia mfano cream kali, yenyewe itang'arisha sehemu zile ambazo ni laini laini, zitang'aa sana. Kwa hiyo zile sehemu ngumu ngumu zile zitabaki kama zilivyo. Kwa sababu gani? Ule ukali unaongezea tena ile sehemu kuja kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo ndio maana inahitajika utumie malighafi ambazo kidogo zina, yani hazina ukali huo, lakini zinang'arisha nini? Zinang'arisha au zinaipa melanin nguvu ya kupanga rangi. Sawa, mtu ambaye anatumia malighafi hizi huwezi kumuona ameungua humu. Huwezi kumuona hicho kitu. Sawa, kwamba ukuta humu kumekuwa kwekundu, hapana. Ukiona vile pale ametumia mkorogo ambao ni mkali, kachanganya mafuta fulani na mafuta fulani na mafuta fulani, vyote kaweka sehemu moja, hapo anakuambia kwamba ametengeneza nini? Ametengeneza cream. Hapana, cream inatengenezwa kwa malighafi ambazo ni sahihi, na cream inatengenezwa kwa malighafi ambayo sio makali sana. Kwa sababu ukiwa umetengeneza kwa malighafi ambayo sio makali, inakupa mpangilio mzuri wa melanin. Sawa, inakupa mpangilio mzuri wa melanin. Kiuchache nimetaka nikuambie hivyo kuhusiana hii hapa RA-WHITE. Tunayo pia RA-WHITE, lakini ni grade ya cosmetics. Kama wewe ni mtu wa grade labda ya vyakula, unahitaji vyakula, basi utauliza kwa namna yako ya kupata hii hapa ya nini, ya chakula. Nikukaribishe RABAONE. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi jiunge nasi kwa kubofya kitufe chekundu iko hapo. Na tukutane video inayofuata ya mafunzo zaidi. Mimi ni kijana Nastro.